Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys. And now guys, Senior Dave, this case might be very hard to you. Hii kesi inaweza kuwa ngumu sana. Na Senior Dave, hiyo ujasiri na ukichwa ngumu unakuanga nayo inaweza ikakuelekeza pambaya, sababu before ukuje kumeet na yule mtu mwenye unaenda kufuata unakuanga jasiri, lakini once ukiona kitu imeenda kuwafanyikia mkiwa kule, unaingiza uoga. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye unakuanga nayo. Kitu ingine, Senior Dave, you are not the DCI. Senior Dave, you are not a KDF. Senior Dave, acha kierere. Sababu guys, Senior Dave unaweza kuwa ukiona that hii mission ikiwa simple, but it is not simple. Na hii mission mkicheza itawa let down. Na kwa nini itawa let down? Because you are not prepared venye unafaa kukuwa prepared. The same case applies to Njagi. Njagi, yes, we ni DCI, but kwenda kukutana na magaidi kama hawa, you are not prepared. Angalia wale watu unaenda kumeet na wao na una meet na wao kwa kichaka. Kitu ya kwanza, mumeenda na DCI mmoja mwenye ni Njagi, na Njagi sioni kama ako na tactics za kudeal na hawa magaidi, sioni, sababu venye mumewaface, venye mumeface wale watu, kitu ya kwanza mumeface wale watu na kuwaonyesha nyinyi ni jasiri. And if you look the courage with these people, hawa watu wako na courage ingine mingi sana. Hawa watu ni watu wanajua na wako ready kupigana vita na nyinyi. Na venye mnasikia wakiwaambia wako kwao ni sababu mumekanyanga kwa territory zao, mumekanyanga kwa makao yao, na mjui kwa ile kichaka wamejificha wakiwa wangapi, na nyinyi mko tu watu watatu. Na nikiangalia mkiwa wale watu watatu, although sijui Dante vizuri, pale mtu mmoja wa kupigana vita ni Njagi. Hapo vita ikikuja, Senior Dave ataanza kusmile na arudi nyuma mbali sana. So mwenye anaweza pigana hiyo vita hapo ni Njagi peke yake. Kitu ingine mumeshawaambia mumebeba bunduki. Hiyo ni kitu inakuanga ya kwanza ya Senior Dave. Sijui weakness ya Senior Dave inakuanga ni nini. Mi sidhani wakati mmeenda mission mnafaa kwenda kuambia wale magaidi that mko na bunduki. Sababu kitu ya kwanza hata wakitaka kuwa attack, watawa attack kwanza ndio wachukue ile bunduki. Na watachukua bunduki sababu wanajua that is the only thing yenye mko nayo yenye inaweza wamaliza. Lakini wao amjui watakuwa na bunduki ngapi, watakuwa na visu ngapi, na watakuwa na nini kingine, chuma na nini za kuwagonga nazo. Lakini we pale Senior Dave unaenda na ukierere yako, oh, wapige bunduki moja, mpige ya matako, mpige risasi. Umepiga wangapi? Umepiga wangapi hiyo risasi? Ni lazima upe DCI peace. Ni lazima uache akae na secret yake ya kuwa yeye ako na bunduki. Lakini hii mambo ya kwenda ukijitangaza chenye mmebeba, hiyo ndio itawamaliza kwanza. Hiyo mkicheza mnaweza atakiwa na hao watu wachukue hiyo bunduki na wawamalize nayo. Sababu kitu ya kwanza unashindwa kuficha chenye mko nacho cha kujilinda nacho. So Senior Dave, punguza kierere. Na hii mission yenye unaona hawa ni watu wamefuta bangi mpaka ikamea kwa mwili. Hawa ni watu hakuna kitu hawawezi fanya. And according to venye najua Senior Dave, you are not strong to fight this battle. Hatutapimanisha Njagi na DCI Freddy, lakini najua kama ni Freddy kwanza angejua nitadeal na huyu mkubwa wao kwanza. Njagi kwanza angeshuti huyu mkubwa wao aanguke na huko acho akideal na utu tugaidi tudogo tudogo twenye tunajifanya hapa. Lakini sasa nyinyi mliingia kwa kichaka mkiwa tu wawili na Dante na cameraman. At least mngekuwa hata kama mngeweza kubeba hata Freddy.
Fredi akaye amejificha mahali, na sababu Fredi ni mtu mwenye amezoea kupigana hii vita na magaidi, mungebebana tu, haijalishi ni ma-DCI wawili. Mm-mm. Ama hata mtafute another KDF ndio Jage akuwe na backup. Lakini wewe si, Senior Dave, nini ujasiri yako itakuja kukuelekeza pambaya. Unafanya kazi mzuri, but sometimes reason, you have to reason. Otherwise without reasoning utajiingiza pambaya, utajiingiza kwa mtego yenye wewe mwenyewe utalia, utajiingiza kwa shimo na ni kutosikiza hadi mafans wako. So you have to be very much careful. Hii mission si rahisi venye unaiona. Hawa ni watu wanaweza wakakushambulia hadi kwa barabara. Hawa ni watu wanaweza wakakuchukua ukatafutwa miaka. So Senior Dave, kuwa makini sana na chenye unafanya. Be very much careful. Umesikia huyo mtu amekuuliza aje? Na huyo mtu ni mtu mwenye ameishi kusema. If you can remember to the video yenye mlikuwa wameshikwa na kamera kule wakiongea, alikuwa wa kwanza kusema tumalize huyu jamaa huyu. Wewe Senior Dave, hata hawakuwa na haja na KD, hawakuwa na haja na Freddy, walikuwa na haja na Senior Dave kumumaliza. Sai umesikia amekwambia nilikuacha kwako lakini umejileta kwangu. Senior Dave, you have to think. Senior Dave, take things serious. Hiyo ujasiri yako haitakupeleka mahali. Kanyanga pole pole. Hata kama unafanya investigation ama nini nini, hata kama unasaidia, kanyanga pole pole. Listen to what fans are telling you. Hii kundi si kundi kidogo. Hebu angalia hao watu wote na nyinyi mko wangapi? Hao watu hata kama wanaweza sema wawagonge chuma moja moja ya kichwa, si mtaachwa hapo mmelala na waende, mtawafanya nini? Na wakiponyoka hapo, mjue sasa wanaenda kudeal na Chambe. Chambe is really suffering in this office. Chambe is suffering. Na hata Chambe sijui ni nini anakuanga anaona hapa penye hawezi toka. And kama mnasikizanga video zangu, I said something. Mtacheza hivi na Chambe anachukuliwa anaenda anarudi dakika ya mwisho. Mkicheza mtarusa Chambe. Mtamlose. Mtamlose na sababu itakuwa ni your carelessness na hiyo ukichwa ngumu yenu. Mkiambiwa mfunge milango hamfungangi. Ukiambiwa uweke kamera Senior Dave uwekangi. Unataka watu tena wakusaidiaje? Be very much careful with what you are doing, senior. Jali maisha yako. Jali maisha ya wafanyikazi wako. Stop joking around na maisha ya binadamu. Anyway, tunapenda kazi yako, lakini hapa unatulet down. Anyway guys, thank you so much for tuning in. Let us meet to the next video.